Kila sehemu utakayoingia basi utakuta kwamba tabia inahusika na hiyo sehemu. Kila sehemu. Ndiyo maana ya neno shumul, ueneaji wa ile tabia. Wa min khasa'is nidham al-akhlaq fi al-islam ash-shumul, katika khususiyya, vitu maalum vinavyopatikana katika tabia havipatikani katika vitu vingine. Wa min khasaisi, na katika vitu vinavyopatikana maalumu, nidhamu al-akhlaq, katika ule mpangilio wa kitabia, fil islam, ndani ya Uislam, ashumul, ni ueneaji wa tabia, kwamba tabia haiwezekani kukosekanwa mahali popote. Kila utakapokuwa umekaa, basi hapo lazima ukae kwa tabia. Sasa itategemea tu mtu mwenyewe, mwingine atakaa kwa tabia nzuri na mwingine atakaa kwa tabia mbaya. Si katika vitu vingi alivyopewa mwanadamu vinaingia kila mahali, lakini tabia hakuna sehemu haingii, hakuna, lazima ingie katika kila eneo. Watuni bihi, na hii inamaanisha kwamba anna dairata al-akhlaq, kwamba ule mzunguruko wa kitabia alislamia za Kiislamu wasi'atan jidda, ni mpana sana. Ndiyo maana ikawa hakuna sehemu utakaa au kufanya chochote isipokuwa tabia inahusika, kwa sababu mzunguruko wake ni mkubwa sana. Hapa tulipo, tupo msikitini, tupo darasani, lakini tabia inahusika. Tunafahamiana? Tabia hapa tulipo inahusika. Lazima uchunge nidhamu ya darasani, uchunge nidhamu ya msikitini. Atakayechunga vizuri ataambiwa fulani amekaa vizuri darasani, fulani amekaa vizuri msikitini, ana tabia nzuri. Atakayekaa vibaya, fulani ataambiwa fulani ana tabia mbaya, amekaa vibaya msikitini. Kama kulala kama huyu, si tabia nzuri darasani kulala kama hivi. Tukisoma tufanyie kazi kabisa. Lakini si kama unaumwaumwa kidogo unaweza pengine unaumwaumwa kidogo. Tunaelewana eh? Hata kunyoosha miguu. Wewe umepata kitabu alafu unanyoosha miguu. Utaelewa kweli? Lakini watu wagonjwa siku hizi jamani eh? Wallahi hakuna mtu mzima, sote ni wagonjwa. Miguu hii aliyekuwa haujavimba unamtonesha, haumtoneshi huu, si hapa huku, si yani alimradi tu. Tunyoosheni bwana. Lakini kama una uwezo wa kukaa vizuri darasani kama alivyokaa shekhe hapa, alivyokaa Adili hapa, basi ndiyo mkao mzuri. Na malaika wakitoka hapa, wana watu wanawapa priority fulani, amekaa vizuri darasani, kwa sababu hivi vitu haviendi bure bure. Tunafahamiana eh? Vinarekodiwa na vina malipo, hakuna kitu kinakwenda bure. Tunaelewana eh? Basi utaona kwamba fahia, utaona kwamba hiyo tabia kwa vile mzunguruko wake ulivyokuwa mkubwa, inaingia kila mahali. Tastamilu, inakusanya hiyo tabia af'ali jamii af'ali linsan, vitendo vya mwanadamu vyote, pakitajwa vitendo na maneno. Tunaelewana eh? Hata mimi hapa natakiwa niwe nafanya darsa hii kwa tabia nzuri. Nikiwa natoa maneno ya ovyo ovyo, nitaambua hana nidhamu ya darsa. Naona eh? Tunaona mitandaoni humo tunapigwa ma comment humo kweli kweli.
Tunapigwa makomenti kweli kweli humo. Ndio nini sasa hii? Inabidi ujibu mwenyewe, hii ni kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa sababu tukitoka hapa wote tunakwenda tunaangalia. Kwa hiyo inakusanya jamii af'ali linsan, vitendo vyote vya mwanadamu, tabia inakwenda kukusanya. Tena vitendo hivi vinakusanya alkhasatan, kwa utaratibu maalum, binafsihi, utaratibu unaomhusu yeye mwenyewe kwanza, nafsi yake, awe anaifanyia nafsi yake tabia nzuri, sio unaifanyia tabia mbaya nafsi yako. Tumepita huku nyuma, kwa mfano kama ubakhili. Ubakhili ni tabia ambayo unaifanyia ubakhili mpaka nafsi yako wewe mwenyewe binafsi unaifanyia ubakhili, huifanyii inavyostahiki. Nafsi sasa hivi yataka ipande bajaji, imechoka, unaitembea kwa miguu, unaiona 500 ni nyingi. Nafsi leo imetamani kunywa juice, nasema hapana kunywa juice, pesa zinapotea. Nafsi leo imetamani kadha kadha, hapana. Nafsi imetamani tafute kiatu kizuri vae, hapana. Wengine hutoa na sababu juu, akakwambia zuhudi, uikanyage nafsi zuhudi, ucha Mungu usivae kiatu kizuri. Hakuna ucha Mungu huo. Usiifanyie tabia mbaya mpaka nafsi yako ubakhili, ukaiumiza nafsi, ukaitesa nafsi. Nafsi amekupa Allah ni neema, mpaka ukafikia mahala nafsi ile ikanuna, ikatamani kutoka kwenye kiwiliwili. Kuna nafsi zinatamani kutoka kwenye kiwiliwili. Kiwiliwili hichi mie cha nini kuishi? Inatamani itoke. Ndio mara unakuja kujikuta unajitundika. Wakati mwingine ni nafsi inakutuma ukajitundike kwa sababu huna maana, huifanyii vizuri. Mtu tu from nowhere kwa akili zake atoke akajitundike. Inashtaki nafsi kuanzia hapa duniani mpaka mbele ya Allah. Kwa hiyo usifanyie tabia mbaya nafsi yako, ifanyie tabia nzuri, ipe haki yake. Nafsi inahitaji elimu, ipe elimu. Nafsi inahitaji kufanya ibada, ipe ibada. Nafsi inahitaji chakula, ipe chakula. Kuna wengine wana pesa humu hata vya kufanya hawana, lakini wanafunga. Yeye kila siku afunga tu, afunga tu yeye. Nafsi inatamani kula, pesa zipo, vitu vipyo, hapewi, haipewi nafsi. Jamaa kafunga. Hizi si tabia za sawasawa. Wewe mtu una pesa unafunga nini? Kufunga ni ibada ya wanyonge waliokuwa hawana kitu. Sio una mipesa chungu mzima alafu unafunga funga ovyo. Unafunga nini? Kula, toe sadaka. Wewe amali yako ni kutoa. Toa zaka, toa sadaka. Sasa wewe ushafunga, utampa nani sasa sadaka tena? Na wewe ushafunga. Ukifunga utembei na hela. Unamwambia, unamwambia shekhe, naomba 2000 kidogo nipate supu, anakuambia mimi nimefunga, je, mnakula kula tu. Huyu ni mtu mkorofi mpaka kwa nafsi yake mwenyewe. Au almutaallikatun bighairihi, au mambo ambayo yamefungamana na mtu mwingine asiyekuwa yeye, jirani yako, mkeo, mtoto wako, mama yako, baba yako, ndugu zako, hawa kila mmoja ana haki yake kwako. Wa atu dhal qurba haqqahu, watu wa karibu nao wape haki zao. So unakwenda unanufaisha watu wa mbali, ndugu zako wanakufa njaa, Ndugu zako hawana pa kukaa. Allah haonei wala Allah habahatishi katika mambo yake anayofanya, anafanya kwa utaratibu na hekima maalum. Si aghalabu kuikutia familia nzima ukaanza maami, mashangazi, mababa, manani manani, wote ukawakuta hawana kitu hata mtu mmoja. Si aghalabu. Lazima japo mmoja utamkuta Allah amemkunjulia. Sasa akishapata yule aliyokunjuliwa, anaona mvya kwake vile, hawa wengine hawana akili, yeye ndo mwenye akili. Ndo tulivyo sisi, lakini kumbe kinyume na tunavyofikiria. Ile ni amana, wewe ni wakala wa Allah, amekuchagua wewe katika familia hii usimame kuwasaidia wenzio. Hutaki, nyamtaki kazi bwana, anaona kafanya ujanja vile kupata. Kuna watu humo wasemeshani na kaka zao, wasemeshani na ndugu zao, wasemeshani na nani, kwa sababu tu yeye ana pesa anamdharau. Unatakiwa kujua hilo, hizo ni haki zao, sawa eh? Kila mmoja umpe haki yake, uishi naye kwa mujibu wa utaratibu unaofaa, uishi naye kwa tabia nzuri. Sawaatun, sawa tu, akana lighairin farda, ikiwa huyo mtu ambaye anaamiliana naye ikiwa ni mtu mmoja mmoja au jamaa au kikundi. Pengine we ni mwalimu, una wanafunzi, wanafunzi wako lazima uwafanyie tabia nzuri. Sio mwanafunzi katoka huko anakuja kwa ustadhi, au sio? Tulitoa mfano hapa wiki iliyopita. Mwanafunzi anakuja kwa ustadhi, ustadhi bwana, na maana yangu hii nataka uniwekee. Sawa? Ustadhi asema basi asante sana, asante sana, inshallah Allah ataibariki, au sio eh? Sasa shughuli urudi kuja kuitaka kwa ustadhi, hapa hujamfanyia haki, hapa hujamfanyia haki. Ustadhi hatoi bwana, amana hatoi. Tulipita wiki iliyopita kwenye utaratibu gani? Kwenye habari ya amana, hatoi tena. Pengine mtu kakusanya mishahara 6, 7, 10 kwa ustadhi, hatoi hata 100. Kuja wafanyia vizuri. Au wamekupa wanawake wao, watoto wao, vijari vijari na wake zao uwasomeshe, halafu unawageuka. Ustadhi. Hizi ni tabia mbaya sana. Katika kitu ambacho kitawapeleka maustadhi motoni ni hicho. Allah tuhifadhi sana, ni hatari kubwa. Paka tena unaingia na majumbani sasa. Mwanafunzi hayupo, waingia mwalimu. Na mwanafunzi hana wasiwasi naye, ndo mwalimu. Kwa wanaomfahamu mwalimu, kwa wao wana cheo kikubwa, wanaomfahamu mwalimu. Lakini pia na wanafunzi na wao wanatakiwa waishi na mwalimu kwa tabia nzuri vile vile. Tunafahamiana eh? Au daula au serikali, kama ni serikali kwa raia, raia kwa serikali, au serikali kwa serikali. Kila kitu lazima kila mmoja aishi kwa tabia zilizokuwa nzuri. Tunafahamiana eh? Raia kwa dola, dola yao wanatakiwa wawe watiifu kwa yale mambo ambayo yanafaa kutii. Kwa mambo ambayo hayafai kutii, watakaa na dola yao waifahamishe kwamba jamani hili hapana. Tunaelewana? Wala huu hauwi ni ukhawarij. Ikiwa dola inataka jambo ambalo raia wanahisi kwamba jambo hili halina maslahi kwetu, wana wajibu raia wa kuiambia dola yao. Sasa hapo tena ndo utakuta kuna mijadala, kuna makongamano, kuna maandamano, kwa sababu raia wanahisi jambo hili halina faida kwa nchi yetu, na dola inahitaji ikae, ifikirie, ikusanye maoni, ione kwamba kwa kweli raia wetu wanadai kitu ambacho kina maana, sio tena waamue tu tushamua tushamua. Ukisema tushamua tushamua, ndio utasababisha matatizo, utaua raia zako. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaenda utaulizwa, maana hujawaumba wewe hawa, wameumbwa na Allah na mwenyewe anawalinda. Usifikirie kwamba anakupa nafasi ukapiga ukaua ukafikiri kwamba ndio kaghafilika. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum. Usifikirie kwamba Allah ameghafilika kwa yale yanayofanywa na madhalimu kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo. Yuakhiruhum, anawachelewesha makusudi. Kwa nini anawachelewesha? Liyazdadu ithma, wazidishi yale midhambi. Tu anafika mpaka miaka 200 lakini anajiona yuko fresh kabisa. Ah, mie sifi bwana we. Kusudi au dola kwa dola. Serikali hii lazima iheshimu serikali nyingine. So wewe una serikali yako na huyu ana serikali yake, lakini serikali yako wewe unataka lazima mimi niwe juu kwenye serikali yako wewe. Usikubali kutawaliwa. Unakubalije kwamba nchi yako wewe alafu anaongoza mtu mwingine wa mbali? Na kwa vipi? Uislamu umekataza. Sema Rasulullah sallama, la ya ummu rajulu rajulan fi sultanihi, mtu mmoja asimuongoze mwenziwe katika utawala wake. Wewe unakubali tu naongozwa ongozwa, na kwa sio rajul, sio kiongozi unakuwa wewe. Wala yaqudu, wala asikae fi sharfihi, katika utukufu wake. Unamruhusu tu mtu anachukua kila kitu katika nchi yako, mpaka raia wanakuja unapiga kile, jamani nchi yazimalizwa. Wewe pia habari unashirikiana na yule dhalim kudhalilisha raia zako. Hizi si tabia nzuri, dola kwa dola. Ndio asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukialikwa mahali nyumbani kwa mtu, ukifika ukiambiwa shekhe kaa hapa, basi pale ulipoambiwa kaa ukae hapo hapo, sio kasema hapa nilipokaa panatosha, ondoka hapo. Sawa, ukae pale ulipoambiwa na mwenyeji wako. Kila mtu nyumbani kwake anakujua, Na kila mtu na utawala wake. Anajua kwamba mimi nikikaa hapa naona nyumba nzima. Sawa? Kimwana kikenda jikoni na kiona, kikenda chooni na kiona, kikenda chumbani na kiona. Wataka ukae wewe, ukitazame wewe. Adabu gani hizo? Sio tabia nzuri. Kaa ulipoambiwa kaa. Umekaa kule kipembeni, ukae huko huko kipembeni, usione chochote. Tunaelewana eh? Usikomae, vijana wanasema kukomaa, usikomae kwamba hapa hapa nilipokaa panatosha. Wala yaqudu fi sharafihi, asikae kwenye utawala wake. Tunafahamiana eh? Lazima iwepo heshima, kila mmoja ajitawale yeye mwenyewe, au nyumba kwa nyumba, nyumba eh? Jirani kwa jirani. Sio tena wewe unataka uongoze kwako na kwa jirani yako. Hilo swala likubaliki, hata wewe hukubali.